Mabadiliko ya tabia ya namna kama hiyo, mabadiliko katika kulala, mtu anakosa usingizi au analala sana. Mabadiliko katika kula chakula, appetite inabadilika, yaani ana njaa lakini hajisikii kula chakula, ameshiba lakini anaongeza tena chakula. Mabadiliko katika kula. Matumizi mabovu ya vilevi. Vilevi vyote vinabadilisha mfumo wa fahamu na akili. Kwa akitumia mfano kama ni pombe, pombe ni depressant agent, inakandamiza uhalisia. Kwa ukipatia changamoto unakandamiza. Mara nyingi jioni kuna sehemu unaona watu wamekaa wanapata moja na mbili, si ndio? Kwangu mimi naona wale watakuwa wanapitia changamoto, wanadanganyana pale. Kwa sababu ikiisha half life yake tunaanzia tulipoishia. Tatizo liko pale pale. Tatizo lazima liondolewe na sio kulipotezea. Tatizo lazima tulikabili na sio kuzuga kama alipo. Na ndio maana wataalamu kama sisi tupo. Lolote unalopitia kama ni msongamano fulani, njoo tujadili, tuongee, tukubaliane, kutokukubaliana, mambo mengi yaishe. Na huu umekuwa pia hata ndio utaratibu wa kimbingu. Si Mungu anasema njoo, njoo tusemezane, njoo tuongee, unakwama nini? Njoo, njoo tuzungumze. Mawazo ya kutaka kujiua. Yaani Mungu ndo kaumba mtu, Mungu katoa pumzi ya uhai, lakini kuna binadamu anataka kujiua, ajitoe uhai. Tayari akili haiko sawa. Hizo ni dalili kuonyesha kwamba huyu mtu hayuko sawa. Ni dalili za awali za tabia kuwa kama vitu kama hivyo. Yaani unawezaje kujiua? Utajirudisha? Anajiua kabisa, anapanga kujiua.